Kitu cha kushare na nyie. Okay, leo nataka nizungumzie hichi kitu. It was last session nilizungumzia about maisha ya mwanadamu, nikazungumzia behavior za maisha ya mwanadamu, nikazi classify katika makundi mawili ambayo nikazungumzia maisha ya kurahisishiwa na maisha ya kupita katika msoto, yani torturing life na yale easy more easy life. So leo naomba nizungumzie kitu kingine, na always kama utanisikiliza kwa makini, it will build strong things within your heart. Katika maisha ya mwanadamu kunaye mtu mmoja ambao ana control life ya kila mmoja. Ngoja nitaanza kwa story au kwa scenario hii hapa. Kuna mwaka fulani wakati nasoma, I think it was, ilikuwa ni form 1, yes, form 1 wakati nasoma, nilikuwa nasoma na rafiki yangu mmoja. Sasa wakati nasoma nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha asubuhi kile. Ghafla tu ilitokea mazingira fulani, rafiki yangu akawa inamisha kichwa chini. Baada ya kuinamisha kichwa chini akaanza kutapika, akaanza kurukaruka, akaanza kukutwa na changamoto ambazo mwisho wa siku zilimpelekea kifo chake. Na it was just a few minutes, ilikuwa ni dakika chache mpaka kumpelekea kifo chake mtu yule. So leo katika thinking capacity yangu nikawa nimefikiria hiyo story moja, na it was among the of my best friend. Alikuwa ni mmoja wa rafiki wangu muhimu sana. Alikuwa ni mmoja wa rafiki wangu muhimu sana. So ndo maana wakati nafikiria katika muda na wakati huu nikawa nimekumbuka hiyo scenario, and thereafter ikaja ikanipa ujumbe huu ambao nataka ni share na nyie. Ni Mwalimu Simion Maige, YouTube napatikana kwa jina hilo, na kule kuna teaching nyingi, so ukinifuatilia utapata hints. Mwalimu Simion Maige YouTube, Simion Salmon Maige, Simion Salmon Instagram, Mwalimu Sima Maige hapa hapa TikTok. Okay, sasa tuendelee na story yetu. So baada ya kuona kitendo kile kimempata rafiki yangu, na it was just kama dakika 5, alishikwa ghafla and thereafter wakamkimbiza hospitalini. Baada ya hapo akawa amekata roho, kikawa kimemfika kifo chake, na tukasema RIP our best friend, tukasema rest in peace our best friend. So baada ya kuthink hiyo story ikawa imenitengenezea scenario moja na ujumbe mmoja ambao nataka ni share na nyie kama ndugu zangu, kama rafiki zangu, au kama vijana wenzangu, au huenda kwa namna nyingine yote inaweza ikabuild kitu kimoja strong au kitu kimoja muhimu katika maisha yako. Sasa baada ya kukumbuka story hiyo nikaja nikakumbuka, hivi kumbe mwanadamu waga anakuwa na engine. Sasa nikawa nimekumbuka kumbe mwanadamu huwa anakuwa na engine. Yaani kama gari ambavyo unaliona ili liwake lazima iwepo engine ya kuprocess, ya kuiende, ya kuichaka, ya kufanya mchakato ile gari liweze kuondoka. So kumbe na mwanadamu ikawa imenijengea scenario moja kwa nikasema kumbe mwanadamu naye anao engine. Sasa hiyo engine ya mwanadamu ni tofauti sasa na hizi engine za kwenye magari. Engine ya mwanadamu kwanza ni moyo kama moyo. Moyo kama moyo, ndani yake injini kubwa kamili ni uhai, na uhai huo ndio unapatikana kwa Mungu mwenyewe. Uhai huo unapuliziwa ndani ya moyo wa mwanadamu, and thereafter ule moyo unaanza kupampu ile blood ianze kucirculate katika mwili mzima. Hiyo ndiyo engine ya mwanadamu. Reference yangu kama ambavyo nakwisha kusema, reference yangu nitakayoitumia nitatumia ni kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali. Wanaosoma hapo wataelewa kitabu cha Mithali, pia kitabu cha Ayubu sura ile ya 21 mstari wa 22 nitatumia hapo kama reference, na mengine mengine, kama ni msomaji wa Biblia takatifu, kama ni msomaji wa Quran, au kama ni msomaji wa reference za maneno matakatifu, utakutana na some hints ambazo nimekwisha kuzizungumza kwa. So baada Ya kuona kile kitendo, lile tukio ambalo lilimpata mwana yule rafiki yangu, alikuwa ni best friend kwa sababu tulikuwa tukikaa naye katika deski moja. So baada ya kuona kwamba imempata ile, nikaja kujua kwamba within life of somebody, kila maisha kila mwanadamu yanao engine ambayo engine inamuendesha. Sasa leo ikaja imeniletea ujumbe katika maisha, don't allow somebody to stress your life. No, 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 no. Within your life, don't allow somebody to stress your heart. Yani usiruhusu mtu kuweka disturbance katika moyo wako. Hapo moyo ambao ninazungumzia ni ile engine ambao baada ya kucorrupt kwa rafiki yangu yule ndio ikampelekea kifo chake. So katika maisha usiruhusu mtu yoyote ayavamie, hasa katika moyo wako. Mithali inasema kwamba linda sana moyo wako, maana ndiko chemichemi zitokako. Ukinisikiza kwa makini, I think si kwa uliokumbwa na matatizo mengi, uliokumbwa na stress nyingi za kimaisha, uliokumbwa na stress nyingi za kuferi maisha, uliokumbwa na stress nyingi za kuferi aidha kimahusiano, wamekuumiza wengi, uliokumbwa na story nyingi aidha zimekukumba katika collapse ya biashara, zimekukumba katika changamoto mbalimbali. Kama utanisikiza makini, I think kuna kitu kitaenda kijengeke katika maisha yako. So ukiruhusu adui aje auvamie moyo wako, pale ndipo utaruhusu disturbance ya maisha yako jumla. Ukiruhusu adui aje aweke torturing katika moyo wako, pale atakuwa ameharibu totally maisha yako kwa ujumla. Tuje tuone effects ambazo zina arise pale mtu atakaporuhusu adui kushambulia moyo wake. Effect mojawapo, adui akija kushambulia moyo wako totally au generally, ukija kusema kwamba always hautakuwa na maono tena ambayo utakuwa ukifikiri. Ukiruhusu adui kukamata moyo wako, always utajithink, utajihisi uko weak, uko weak to pray, uko weak to move aside, uko weak in thinking, uko mdhaifu katika mambo yote. Ukisha kuona kwamba moja madhara hayo yanaambatana na yako katikati ya maisha yako, jua kwamba umeruhusu adui amekuja kushambulia moyo wako, umeruhusu adui amekuja kuweka maumivu katika moyo wako. Labda hapo tutaelewana. Ninapozungumza adui, ninazungumza environment yoyote ambayo inakuzunguka, mazingira yote yanayokuzunguka. Ulikuwa kwenye mahusiano and thereafter ukaachika, and thereafter lile ukalihifadhi katika moyo wako. Ulikuwa umeanzisha biashara and thereafter ika collapse, and thereafter umeliweka katika maisha yako. Ulikuwa unasoma ghafla ukafail, and thereafter ukaliweka katika moyo wako. Hayo ndio mazingira na mengine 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 yote. Hujawahi kujiuliza kwa nini mwanafunzi, kwa sababu mimi nimesoma chuo kikuu cha Dodoma. Wakati nipo mwaka wa kwanza tu naingia mwaka wa kwanza pale, palikuwa na mwanafunzi mwenzetu alikuwa na mahusiano yake na mdada fulani. Thereafter katika scenario hiyo unayosema, yule mvulana kumbe ile dating yake na yule mdada alikuwa amegonga mahara kusiko, kumbe na lecturer alikuwa yuko pahala pale pale. And after lecturer akaja kujua kwamba msichana wangu anachukuliwa na mwanafunzi fulani. Lecturer akaja akamfirisha, lakini naona maamuzi aliyoyatumia kijana yule, alijirusha, ilikuwa ni floor ya 4, akajirusha kwenye gorofa akawa ameanguka. Hapo ndo nazungumzia ni moja ya effect ya kuruhusu adui kushambulia moyo, kuruhusu mazingira kushambulia moyo wako. Moyo wako kisha kuharibiwa na mtu fulani, ni lazima utawaza tu kujiua, ni lazima utaona hakuna kitu kingine kitakachokuletea furaha katika maisha yako. Moyo wako ukiwa na majeraha, utaona hakuna kitu chochote kitakachokuletea furaha katika maisha yako. Okay.